Halmashauri ya wilaya ya Mafia ni miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Pwani iliyoanzishwa mnamo mwaka 1959. Kijiografia, wilaya ya Mafia ni mkusanyiko wa visiwa kwenye bahari ya Hindi kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Wilaya ya Mafia ina jumla ya kilomita za mraba 972. Kati ya hizo kilomita za mraba 407 ni nchi kavu na 565 ni eneo la maji ya bahari ya Hindi. Mafia imepakana na wilaya za Mkuranga kwa upande wa kaskazini, Rufiji na Kilwa kwa upande wa kusini magharibi na bahari ya Hindi kwa upande wa kusini mashariki. Wakazi wa eneo hili hujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo, uvuvi na kadhalika. Uvuvi ndio umechukua sehemu kubwa ya shughuli za kiuchumi wilayani hapa kutokana na uwepo wa bahari. Hali kadhalika, mazao yatokanayo na bahari yanawafanya wageni mbalimbali kutembelea kisiwa hiki. Mwaloni au mwalo wa Mafia upo katika mtaa wa Bondeni, Pwani, katika mji mkuu wa Mafia ujulikanao kama Kilindoni, pembezoni mwa kivuko cha Mafia. Eneo hili hufikika kirahisi zaidi kwa njia ya barabara kwa wale wafanyabiashara na wachuuzi waliopo kisiwani hapa, na kwa wale wafanyabiashara ambao wapo nje ya Mafia huweza kuchagua njia rahisi ya kufika. Mafia inafikika kwa njia kubwa mbili ambazo ni meli kutoka Nyamisati na ndege kutokea uwanja wa ndege wa Terminal 1 Dar es Salaam. Mwaloni ipo chini ya halmashauri ya wilaya ya Mafia. Ilijengwa mnamo mwaka 2012 na kuanza kufanya kazi mwaka 2021 kadiri ya maelezo ya mwenyekiti wa wafanyabiashara za dagaa mwaloni hapo. Mwalo huu umekuwa kivutio kikubwa cha watalii wa ndani na nje ya nchi. Uwepo wa mwalo huu kisiwani Mafia hutegemea zaidi wavuvi ambao ndio nguzo kuu ya uchumi wa mwalo huu. Asubuhi na mapema wavuvi huwasili kwenye mwalo huu wakitokea sehemu mbalimbali za bahari walikokwenda kufanya uvuvi. Hali kadhalika wafanyabiashara wa samaki tokea maeneo mbalimbali huleta biashara zao mwaloni hapa.
Kushindwa kupata bukujelo sio uongo. Nige hiyo hela. Nige hiyo hela. Umetia ndani ya chupa hela? Sio ndondosha hiyo. Sizo hapo bukujelo nini chenji kibao.
Hii anaangalia dipochi nije tano tano.
Tano tano hizo hapo zipo hizo.
Zimetimia hizo.
Kuna tabu ya chenji huku, ungekupa kia Mungu anu tabu ya chenji.
Haya.
Unao mzigo? Unao mzigo?
Umechelewa uko na dosi.
Huwezi kukosa samaki na dagaa aina mbalimbali ambao huletwa mwaloni hapa kwa njia mbalimbali kama vile mitumbwi, boti na majahazi. Uwepo wa miundombinu bora na huduma nzuri katika mwalo huu wa Mafia hupelekea wafanyabiashara wa samaki, wavuvi na wageni kutoka sehemu mbalimbali za ndani, hali kadhalika nje ya nchi kama DRC kuja kufanya shughuli za kibiashara na kutalii mwaloni hapa. Serikali kwa kutambua umuhimu wa eneo hili imewekeza katika suala la uhifadhi wa samaki na dagaa wabichi kwa kuwa na chumba maalumu kwa ajili ya kuhifadhia samaki, kwa lugha ya kigeni huitwa cold room. Hapa mfanyabiashara au mchuuzi huweza kuhifadhi samaki au dagaa wake kwa kufuata taratibu zilizowekwa kabla ya kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi. Baada ya wavuvi kuwasili mwaloni hapa, kinachofuata ni biashara ambayo hufanyika hapa. Dalali ndiyo muunganishaji mkuu kati ya wavuvi na wafanyabiashara wa samaki. Biashara hii hufanyika katika maeneo tofauti tofauti kutokana na aina ya bidhaa iliyopo. Hapa kuna mnada unaofanyika moja kwa moja kwenye boti au mashua. Hali kadhalika kuna mnada unaofanyika kwenye